Naitwa Eunice Urio, ni mwandishi wa vitabu. Kitaaluma ni mtu wa habari na mawasiliano. Nimekuwa nikiandika kwa muda mrefu sasa, lakini nimekuwa nikiandika, uandishi wangu haukuwa rasmi. Nimekuwa tu nikiandika hadithi kwa ajili ya kujifurahisha mimi mwenyewe na marafiki zangu. Lakini sasa nimeanza kuandika rasmi na nimeshachapisha kitabu kimoja kinaitwa A Tangled Web. Mimi ni mwandishi wa vitabu vya romance. Nimeamua kuandika vitabu vya design hiyo kwa sababu romance ni kitu ambacho kinatokea katika maisha yetu ya kila siku. Watu wanapendana, wanakutana, wanapendana na wanapata changamoto katika mapenzi yao. Kwa hiyo nimeona hadithi za namna hiyo nikiandika, watu wengi wataweza kurelate na wataweza kuona vitu ambavyo vinafanana na either kwenye maisha yao au vitu ambavyo wameviona katika jamii inayowazunguka. Na nimeona ni hadithi ambazo zinaweza kufurahisha sana watu na kuwavutia kuzisoma, na ndio maana nikaamua kuandika hadithi za design hiyo. Vitu vya kuzingatia wakati wa uandishi wa vitabu, either ni kuna uandishi wa aina mbili. Kuna kitu wanaita fiction ambazo ni hadithi za kutunga na non-fiction, hadithi ambazo ni za ukweli. Kwa vyovyote vile utakavyoandika, kitu muhimu sana ni kujua mlengo wako ni nani. Inabidi umjue ni mtu gani unamwandikia ili jinsi utakavyoandika uandike kwa njia ambayo itamvutia huyo ambaye unayemlenga. Hiyo kitu ni cha kwanza. Cha pili, inabidi ujue misingi ya hiyo aina ya hadithi unayoiandika. Inabidi ujue jinsi ya kwa hadithi na unaianzaje, unaimalizaje, kuna vitu gani vitakavyokuwepo katika hiyo hadithi katika kila stage, ili mtu anayekuja kuisoma aweze kufuata ule mtiririko wa hadithi bila kupotea. Na pia kuna vitu vingine vya msingi tu kama grammar, full stop zinaenda wapi, alama za mshangao zinaenda wapi, yani vitu muhimu tu, kwa sababu sasa unaweza kukuta mtu ameandika hadithi yake ni nzuri tu, lakini amekosa vitu vidogo vidogo, wewe unayesoma inakukera mpaka unaishindwa kuisoma ile hadithi, unaiacha, na anakuwa amekupoteza wewe kama msomaji wake. Kwa hivyo vitu viwili mimi naona ni muhimu sana kuzingatia katika uandishi wa aina yoyote ile. Changamoto ziko nyingi. Cha kwanza kabisa, kazi ya uandishi ni kazi ambayo inachukua muda mrefu mno. Ni kazi ya muda mrefu na ni kazi ya upweke. Ni wewe na kompyuta yako au kama unaandika daftari, na daftari lako kwa muda mrefu sana jinsi unapoitunga hadithi. Kwa hiyo kuna upweke katika kuandika. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba unaweza ukakaa kuandika hadithi nzima kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa sababu ya ule upweke unakaa unaandika wewe mwenyewe, baadaye uje kumpa mtu mwingine aisome, unaweza kukuta makosa mengi kiasi kwamba inabidi urudi uirudie upya. Kwa hiyo muda inakula muda sana. Lakini ndio process ya uandishi wenyewe ulivyo, kwa hiyo ni kitu ambacho hakiepukiki. Changamoto nyingine ambayo waandishi wanapata ni kwenye kupublish kazi zao. Kwa bahati mbaya publishing ni kitu ambacho kinatumia gharama sana. Kuna kulipia mtu atakayehariri ile hadithi, kuna kutengeneza cover za vitabu, kuna uchapishaji wa kitabu chenyewe, kuna kitu wanaita layout ya kitabu, kwa sababu wewe ukiandika mswada ni tofauti na kile kitabu ambacho kinakuja kutoka baadaye. Kwa hiyo yote hiyo ni gharama. Watu wanaotumia publishing houses kupublish vitabu vyao, mara ile gharama inabebwa na ile publishing house. Kwa hiyo wewe mwandishi unaishia kupata 10% tu ya faida ndio kipato chako. Kwa hiyo kwa waandishi wengine hiyo kidogo wanaona inakuwa inawasumbua, kwa hiyo wanaamua kufanya self publishing wao wenyewe. Kwa maana gharama zote wanazibeba wao wenyewe, lakini yale mauzo pia wanafanya wao wenyewe. Kwa hiyo faida kidogo wanaipata inakuwa kubwa kidogo. Ila hiyo pia ina changamoto yake, kwa sababu wewe kama unalipia kila kitu wewe mwenyewe, utakuta kile kitabu chako kikiwa kinatakiwa kipitiwe na mhariri mara mbili mara tatu. Wewe hela ya kumpa mhariri mara mbili mara tatu huna. Kwa hiyo mhariri anaipita mara moja tu. Kwa hiyo kitabu unajua kitatoka sengine kinakuwa na makosa, kinakuwa hakijakaa vizuri, kwa sababu mhariri haangalii kitu kimoja tu, ana vitu kadhaa wa kadha anaviangalia, na kila kitu kina stage yake. Hasa kama ukiruka kama zile baadhi ya zile stage kwa sababu ni ya gharama, ina affect, inakuja kukugharimu wewe katika kile kitabu ndio utakuja kukitoa mwishoni. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Changamoto nyingine ambayo tunayo pia katika uandishi ni kwamba tunakosa, nataka kusema mentors.
Kuna kitabu kimoja mimi nilikisoma, kilikuwa ni kizuri, hadithi ilikuwa ni nzuri sana. Tatizo ni kwamba aliyeandika hakuipangilia ile hadithi vizuri. Kwa hiyo mpaka unapokuja kumaliza ile hadithi unakuwa na maswali mengi sana bado yamebaki kichwani kwako ambayo hayajajibiwa. Na huyo mwandishi angepata mentor ambaye angeweza kukaa naye na kumuelewesha hii hadithi itakuwa aipangilie vipi, hiyo hadithi ingetoka vizuri sana. Kwa hiyo hiyo pia ni tatizo lingine, kwa sababu mtu anafanya self publishing mwenyewe, kitabu hakipiti kwa mhariri, anakiandika anavyoelewa yeye, anaenda na kipublish, kwa hiyo anakuwa ameingia gharama ya kukipublish, lakini sasa kwa sababu hajakiandika kwa njia ambayo msomaji itamburudisha na kumfurahisha, msomaji anakichukua, anakinunua, anaanza kukisoma, anafika mahali anashindwa kukielewa, anaachana nacho. Sasa mbaya zaidi ya hapo ni kwamba huyo msomaji siku nyingine anajua kukutana na kitabu kingine cha mwandishi wa huyo hata kinunua. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo waandishi wengi wanakutana nayo. Kweli hivi karibuni, mwezi wa 8 nilizindua kitabu kinachoitwa A Tangled Web, na uzinduzi ulifanyika pale ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center. Na uzinduzi huo mgeni rasmi alikuwa waziri wa elimu Mheshimiwa Profesa Mkenda. Na kusema kweli uzinduzi ulikuwa mzuri sana. Watu wengi walikuja kutoka marafiki wa colleagues wangu pamoja pia na watu wa kutoka taasisi ya elimu, watu professors kutoka UDSM walikuja, baadhi ya walimu wa shule za sekondari wanaofundisha literature pia na wao walikuja. Kwa hiyo uzinduzi kusema kweli ulikuwa mzuri sana. Na kitabu ambacho nikizindua kusema kweli kinahusu binti mmoja ambaye anasema uongo, anadanganya ili kuficha aibu. Kuna kitu kilimtokea, kwa hiyo katika kuficha hiyo aibu yake akaamua kudanganya. Sasa tatizo ni kwamba uongo aliosema yeye ni kwamba alidanganya kwamba ana mchumba, lakini kwa bahati mbaya familia yake ikaja kagundua, kasikia huo uongo na familia yake kadhani ni ukweli. Kwa hiyo sasa kutokana na hiyo sasa na yeye bado anazidi kujaribu kuficha hiyo aibu, ikatokea akapata changamoto nyingi sana. So hadithi yenyewe inafundisha mambo ya kusema ukweli, inafundisha jinsi ya kudeal na changamoto tofauti tofauti. Na katika hiyo hadithi pia kuna baadhi ya watu kule ndani ambao wengine wazuri, wengine sio wazuri. Kwa mfano wana ndugu ambao ni wanapenda chokochoko, wanaombea, kwa hiyo wanazidi kumharibia mambo yake. Kwa hiyo ni hadithi ya kusisimua, hadithi inayofurahisha. Na kusema kweli kitu ambacho mimi kilinitia moyo sana ni waziri wa elimu, ile hadithi aliisoma na aliipenda sana, na hata kwenye hotuba yake wakati wa uzinduzi aliongelea baadhi ya sehemu za kile kitabu ambayo aliisoma na alipenda. Na mimi hiyo ilinitia moyo sana kwamba angalau story ambayo nilikuwa nimeiandika watu wameipenda na wameweza kuipokea vizuri. Kwa hiyo kusema kweli ule uzinduzi ulikuwa mzuri sana.
Kitabu kilichozindua, ukisoma hadithi yenyewe hamna mahali popote inapokuambia jambo hili ndio lenye uadilifu, hii ni tabia mbaya. Hakikwambii moja kwa moja, isipokuwa ukisoma tu utampenda. Kwa mfano Upendo ambaye ni karakta mojawapo katika, utaanza kumuona ni mtu ambaye unampenda tu kwa sababu ya tabia zake na mwenendo wake. Alafu Miranda utafika mahali utajiuliza sana, huyu mbona anakwenda hivi? Kwa hiyo kwa hadithi hiyo tayari inatuma ujumbe wa maisha mazuri, uadilifu, bila kupiga kelele wala makeke mengi.
Na kusema kweli nikiangalia mustakabali kwa mbele naona mwanga mkubwa tu, kwa sababu kitabu hichi nilichokiandika watu ambao wamekinunua na wamekisoma wengi sana wamenipa mrejesho chanya na wamenipa moyo sana kuonyesha kwamba wamependa kazi yangu. Kwa hiyo mimi kusema kweli kuendelea kuandika vitabu nitaendelea kuandika, na huu ndio mwanzo tu. Na kuna dhana ambayo tunayo kwamba Watanzania hawapendi kusoma vitabu, na kusema kweli mimi experience ya kitabu changu imenifundisha kwamba hiyo sio kweli. Kuna watu walisoma kile kitabu ambao kawaida wanasema wao huwa hawasomagi vitabu, lakini kile kitabu kiliwavutia na wakakisoma na wakakipenda. Kwa hiyo mimi nafikiri changamoto tuliyokuwa nayo kama waandishi na kama Tanzania tu kwa ujumla ni kujaribu kutengeneza vitabu ambavyo watu wanavipenda, ambavyo vitawavutia, kwa sababu vitabu vingi vilivyopo Bado viko vile vya zamani. Kwa mfano hata mashuleni utakuta vitabu vile vya zamani vya kina Rosa Mistika, vya kina Chinua Achebe. Nafikiri sasa muda umefika tuandike vitabu vipya ambavyo vitavutia watu na ambavyo vitawafanya waende kwenye maduka ya vitabu wanunue vitabu. Kusema kweli, kitu ambacho Makene anachokifanya ni kizuri mno mno mno. Yeye anatumia mtandao wake wa Facebook kujaribu kuibua waandishi wachanga. Kwa hiyo anawapa pale platform, anawaongelea, kwa sababu yeye ana network kubwa ya watu ambao wanaenda kwenye platform yake. Kwa hiyo anawaibua waandishi wachanga, anawaelezea kuna mwandishi huyu ameandika hichi na hichi na hichi, kwa hiyo watu wengine wanaweza kumjua na kumsikia, ambayo kusema kweli ni kitu kizuri mno mno mno. Na anafanya kwa roho safi, humlipi hela wala hufanyi chochote. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kusema kweli katika sekta ya uandishi tunahitaji kwa kusaidiana na kuinuana. Mimi Makene nilimjua kwa sababu tuko pamoja katika, kuna group la WhatsApp tunalo linaitwa Tanzania Writers Forum. Waandishi wengi sana wako kule ndani, ndio jinsi nilivyomjua Makene. Na actually mimi nilimjua kwa sababu kuna kitabu chake kimoja alikizindua na akawa na picha nzuri tu ametengeneza za uzinduzi wake. Kwa hiyo nikawa katika ile kumuuliza hii umefanyaje, umefanyaje, kwa sababu na mimi ndio nilikuwa nataka niko katika huo mchakato, nilikuwa nataka kujifunza. Kwa hiyo ndo tukaanza kuongea, ndo nikamueleza ninachokifanya, ndo na yeye akaniambia kwamba ninafanya hii katika platform yangu ya Facebook, je, wewe ungependa nikuweke kwenye Facebook? Nikamwambia ndio, mimi sawa, asante. Kwa hiyo akaniweka, na ndio maana kama ulivyosema wewe ukaweza kuniona huko, na watu wengi kusema kweli nimekutana nao kupitia hiyo process, na kuna baadhi ya waandishi ambao ni wachanga na wao pia tunaanza sasa kuongea na kusaidiana katika kazi yetu tunazofanya. Kwa hiyo kusema kweli ni kitu anachofanya Makene ni kizuri mno mno. Okay. Nianze na kwa waandishi wa kongwe. Na waandishi wa kongwe, mimi wito wangu ni kwamba wawe wasaidie waandishi wachanga kuibuka, wawasaidie katika kazi zao wanazofanya. Hata kama ni mtu tu unaweza kumfuata kumwambia naomba uniangalizie story yangu nilivyoiandika kama inaleta maana au haileti maana. Vitu saa nyingine vitu vidogo vidogo tu unaweza kumsaidia kitu kama hicho, au kusaidia katika kumlink na mtu mwingine. Kwa hiyo ningependa wito wangu kwa waandishi wa kongwe kwamba wawasaidie waandishi wanaoanza. Na waandishi wanaoanza, mimi nataka tu kuwapa moyo kwamba wasikate tamaa, waendelee kufanya kazi zao za uandishi. Ni kazi ambayo ni ngumu kidogo na inatumia gharama, lakini wasife moyo. Kwa jamii kwa ujumla, nataka kusema kwamba kusoma ni kitu muhimu mno mno mno, muhimu sana. Kusoma hadithi kunakupa maarifa, kunakupa uwezo wa kufikiria na kuchanganua na kudadavua vitu zaidi, kuna kufanya wewe uweze kukabiliana na mazingira yako kwa urahisi zaidi. Kuna tafiti zimefanyika nje zinazoonyesha kwamba watu wanaosoma vitabu wanaishi maisha marefu zaidi kuliko watu ambao hawasomi vitabu kwa kama miaka 10 zaidi. Na sababu kubwa ni kwamba wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufikiria, kwa sababu jinsi unavyosoma hadithi unakuwa wewe unajiweka katika, unakuwa unavaa viatu vya yule mhusika. Kwa hiyo vile vitu yule mhusika anavyopitia na wewe katika kiakili unavipitia zile changamoto, jinsi anavyopambana na vitu tofauti tofauti, na wewe unapitia, unajifanya unaweza kujifunza bila wewe kupata gharama ya zile changamoto kiuhalisia. Kwa hiyo unakuwa unajifunza vitu na inakuwa inakusaidia sasa wewe kuja kukumbana navyo katika maisha yako kihalisia. Unakuwa angalau na yale maarifa kwamba hapa labda nijaribishe hichi, hapa labda nijaribishe kile, vinakusaidia. Kitu kingine pia wanasema pia kina kusoma vitabu kuna kufundisha, wanaita emotional intelligence, hasa kusoma vitabu vya kubuni vya fiction, kwa sababu vinakufundisha wewe kujua jinsi ya kuhusiana na watu wengine, jinsi ya kudeal na watu ambao wana matatizo tofauti tofauti, kwamba kama mtu ana hasira yake na wewe sio kwamba na wewe unapandisha hasira yako, unamsoma yule mtu jinsi alivyo na unaweza kudeal naye vizuri. Na kitu kingine ambacho pia kwa sababu hiyo kitu napenda sana kuwasihi jamii kwa ujumla kwamba kuna hii dhana kwamba kusoma vitabu vya non-fiction, vitabu ambavyo vya halisi ni muhimu kuliko kusoma vitabu vya fiction. Ndio, vitabu vya halisi vinakupa maarifa, lakini kama nilivyosema, tafiti zinaonyesha kwamba vitabu vya kubuni Vinakuongezea emotional intelligence, na emotional intelligence ni muhimu sana sana sababu inakuwezesha wewe kuishi na jamii na watu wanaokuzunguka kwa akili zaidi. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kwamba watu wasome vitabu, wasome sana sana sana, wasiache, na especially kuna watu kama wazee au watu waliostaafu, kusoma kunawasaidia akili zao zisianze kuchoka na zisianze kulala. Kwa hiyo yani ni muhimu mno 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 kusoma. Ukiachia uandishi wa vitabu, mimi pia ninapenda mziki na nafikiri wimbo mzuri wa kuaga nao ni wimbo wa Malaika, kwa sababu unaendana na aina ya hadithi ninazoandika, hadithi za romance. Na wimbo wa Malaika ni mtu ambaye anaimba kuhusu mtu ambaye anampenda, lakini kwa sababu hana hela anashindwa kumfuata huyo msichana na kwenda kumuoa. Kwa hiyo changamoto za mapenzi ndio hizo. Kwa hiyo wimbo unaoachia ni Malaika.
We would like to take you now to Tanzania. Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, ningekuwa wa matwe, ningekuwa wa nashindwa na mali sina we, ningekuwa wa malaika, nashindwa na mali sina we, ningekuwa wa malaika. Pesa zasumbua roho yangu, pesa zasumbua roho yangu, na mimi nifanye kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuwa wa malaika, nashindwa na mali sina we, ningekuwa wa malaika. Kidege hukuwa